Wanaamini vijana wakipata nafasi kidogo kwenye maisha yao huwa wanaichezea sana. Kilonzo, toka umekuwa na gari tunasikia siku hizi wewe ni mtu wa madem sana.
Hiyo kusema toka nimekuwa na gari nimekuwa ni mtu wa madem ni kitu ambacho kinaweza kuwa hakiwezekani wala hakijawahi kuwezekana, kwa sababu gari nimeinunua. Ukiangalia gari sio gari ya starehe, ni gari ambayo nimenunua kwa sababu ya production, nimenunua kwa sababu ya kazi yangu na kwa sababu pia nimeipata kupitia kazi yangu. So mara nyingi ukiona imefanya chochote kile, imefanya kwa sababu ya kazi, nje ya kazi na maana itafanya kifamilia tu basi.
Ni kitu gani kingine ambacho natamani kuwa nacho kwa sasa?
Ukiangalia Kilonzo bado kijana mdogo sana ambaye ana ndoto nyingi sana za kufanya vitu vingi. Nashukuru kuna watu wakubwa sana kwenye industry wananipa support kwa nafasi kubwa sana. Ukiangalia wasanii, presenters, managers, yani watu wengi sana kwenye industry wananipa support tofauti na vile ambavyo nilikuwa nategemea, kwa sababu ukiangalia mwili wangu mdogo, ukiangalia umri wangu mdogo, wamejaribu kuwa wananipa support popote ambapo nakuwa nimekwama, popote ambapo nakuwa na wahitaji wanafika kwa wakati. So mimi naomba waendelee tu, malengo yangu ni mengi na ni vingi natamani kuvifanya, ila naamini tu kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Zaidi tu waendelee kunishika kama hivi ambavyo unanishika wewe leo, unanifanyia interview na kunisupport ni kitu kikubwa pia hichi. Kwa hiyo always nazidi kushukuru, pia natamani muendelee kunisupport kwa sababu nina malengo mengi sana.
Hii sio ndoto kwa Kilonzo. Inawezekana ikawa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanatamani kufika hapa na amefika. Inawezekana wewe ukawa nyumbani pia unatamani siku moja kuwa kama director Kilonzo na kufanya kazi kubwa ambazo watu wanazi appreciate. Labda tu nikwambie kitu kimoja, wenye ndoto wote wamelala. Amka na kuanza kuifanyia kazi ndoto yako. Kilonzo safari yake imeanza, sio leo. Ndio maana tunayaona mafanikio yake. Kila mtu anatamani kuwa kama Kilonzo, hasa kwa umri wa vijana kama sisi. Kuna vitu vingi vya kujifunza sana kutoka kwa Kilonzo. Sio Kilonzo tu, hata wewe ambaye uko mtaani unaweza kuwa kama Kilonzo. Safari yako kwenye maisha yako, mwamuzi ni wewe. Nje ya wazazi wako, nje ya watu wanaokuzunguka. Umri kama wetu sisi vijana, yani tukipata kitu ambacho huenda anaweza kamiliki mzazi au kamtangulia kuwa nacho mzazi, kwa kufight tu lazima uvimbe. Tunasikia nao unavimba sana kwenye gari yako.
Hapana bro, hii gari si kama nilivyokuambia ni gari ya production. Yaani timu yangu yote inatumia gari inavyotaka. Kila ambaye anafanya production anaweza kutumia gari kwa sababu ni gari ambayo imenunuliwa kwa sababu ya production na imepatikana kwenye production.
Unawaambia nini vijana ambao wapo mtaani huenda wanatamani kuwa kama wewe?
Vijana wengi ambao wanatamani kufanikiwa, mimi napenda kuambia tu waache kuongea, waache vitendo ndio vifanye maongezi na yani wafanye sana kazi kuliko kuongea. Kuongea sana hakuwezi kuleta mafanikio, ila kazi sana ndio zinaweza kuleta mafanikio.